Na kanisa zima duniani kuadhimisha sherehe ya matawi. Ni sikukuu kubwa ambayo inatuingiza katika maadhimisho yale makuu kabisa ya Juma Kuu, zile siku tatu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, ambayo inatuingiza katika Pasaka yenyewe, ufufuko wa Bwana. Na kwa nafasi ya leo, Mama Kanisa anapenda tujikumbushe mambo kadha wa kadha, mambo ambayo yatatusaidia kuendelea kuwa waaminifu katika wito aliyetuitia. Wakati tunabariki matawi, tulianza kwa kusoma Injili, na ile Injili tuliyosomewa ilieleza nini kilitokea ile siku Bwana Yesu Kristo alipoingia Yerusalemu tayari kwa mateso yake. Tujaribu kuivunja vunja ile Injili ili tuweze kupata mawazo makuu japo kwa uchache. La kwanza ambalo Yesu alilifanya kabla ya kuingia Yerusalemu, aliwatuma wanafunzi wake wakaandae Pasaka. Nirudie, na hili narudia kwa ajili ya wale wanaopata kipaimara. Yesu aliwatuma wanafunzi wake wakaandae Pasaka. Sasa nyie mnaopata kipaimara, hebu msimame. Simama juu. Eti swali, Pasaka tunaadhimisha nini? Sema tu. Usinyoshe mkono, wewe sema kama unajua. Tunakumbuka nini?
Wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sawa kabisa. Lakini sasa kama ni ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tumemsikia sasa hivi nimesema kwamba Yesu anawatuma wanafunzi wake wawili wakaandae Pasaka na hajafa. Sasa ilikuwaje sasa? Yaani Pasaka ilipiga reverse alafu ikaenda mbele au ilikuwaje? Halo, nauliza ninyi hapa. Na mliposikia hapa walipomaliza somo walisema ilikuwa ni siku ya kuandalia Pasaka wakati Yesu anauawa. Katekista alisemaje mambo haya? Tuketi. Sasa kwa kifupi kabisa, watoto wangu wapendwa, hili huwa linawachanganya wengi. Wengi tu. Ni hivi. Mtakumbuka katika historia ya wana wa Israeli kuna wakati walijikuta wote wako Misri. Nasema kifupi sana, mengine mnafahamu. Walipokwenda kuhemea chakula, watoto wa Yakobo, mwishoni wakahamia kule. Watu wa Misri wakafanya watumwa, wakafanya kazi ngumu sana, wakamlilia Mungu, Mungu turudishe katika nchi ya ahadi. Mungu akamtuma nani? Nyinyi mara mnifuate. Mungu akamtuma nani kwenda kuwasaidia kuwaokoa kutoka Misri kuwapeleka nchi ya ahadi? Musa. Yes, mzee Musa. Musa akaenda kwa Farao akamwambia Mungu anataka watu wake waondoke. Farao akawa jeuri. Mwishoni Mungu akamwambia Musa, siku iliyopangwa kila familia ichukue mwanakondoo imchinje, wamwoke na wawe tayari kwa safari, na ile damu wapake kwenye miimo ya milango. Wakishakula, malaika atapita, ataadhibu Waisraeli kwa kuua watoto wa kwanza, lakini wao watakuwa salama na wataondoka kurudi nyumbani kwao. Sawa eh? Wakapewa maagizo sasa kwamba mtakapokuwa mmerudi katika nchi ya ahadi, mkumbuke siku ya leo. Siku ya leo iwe ni sikukuu kwenu, na hiyo sikukuu mtaita Pasaka. Maanake kile kitendo cha kutoka utumwani kurudi katika nchi ya ahadi, kile kitendo cha malaika kupita na kupitiliza asiue mtu. Tumeelewana? Kwa hiyo wanapokuja nchi ya ahadi wanatekeleza lile tendo, Wakaita Pasaka. Na Yesu anapozaliwa anaikuta hiyo Pasaka inatekelezwa. Na yeye sasa leo anawatuma wanafunzi wake wawili wakaandae hiyo nini? Pasaka, kukumbuka kutoka utumwani Misri. Sawa eh? Sasa kilichotokea ni nini? Kwa sababu hii Pasaka ya Kiyahudi ndio Yesu anajiandaa na yeye kuila, na wakati huo huo Yesu anakamatwa, anateswa, anauawa, na yeye anafufuka wakati ule ule, wakati Wayahudi wanatayarisha nini? Sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ya Wayahudi na kufufuka kwa Yesu tang vinakutana. Kwa hiyo tunapata na yeye ni Pasaka. Kwa hiyo tuna Pasaka mbili ndani ya Pasaka moja. Tumeelewana eh? Haya basi. Sasa basi, somo ambalo Yesu anataka kujifunza kwa hawa wawili wanaotumwa kwenda kumwandaa punda ambaye atamuingiza Yesu Yerusalemu ni nini? Ni utii. Wale vijana wangeweza wakakataa wasiende, wasifanye kile ambacho Yesu alitaka, lakini hawakubisha, walienda na wakafanya walichoambiwa na mambo yakaenda sawa murwa. Sasa vijana wangu, watoto wangu, wajukuu zangu, nategemea nini kutoka kwenu? Utii. Kama wa hawa wawili. Mungu kila siku anatutuma, na leo mimi nitawatuma, na wazazi wanawatuma, na walimu wanawatuma, na walezi wanawatuma. Mnatii lakini? Kama utii ndugu yangu wewe bomu. Nyinyi hamwezi kuwa bomu. Watoto wazuri hivi. Basi naombeni mwe watoto wazuri, na nawatuma sasa. Nawatuma mkafanye nini? Moja. Kule nyumbani kwenu ukumbuke kuanzia leo kwamba wewe ni askari. Wewe ni nani? Na kazi ya askari ni kulala, sawa? Kazi ya askari ni kufanya nini? Sasa mnalinda imani ya kanisa Katoliki. Tumeelewana? Ukiona mtu anachezea chezea imani ya Mungu, imani ya kanisa, imani Katoliki, mwambie wacha hiyo. Acha maneno. Mungu hataki mambo hayo. Sawa eh? Daima tufanye yale ambayo Mungu anataka. Na kama nilivyosema basi tunamtii wote hao. Tunawatii wale walimu wetu na wazazi na kadhalika na kadhalika. Tukifanya hivyo mambo yetu yatanyooka sana. La pili sasa ninawatuma vile vile na mwe watii kwa hilo. Kule nyumbani kwenu kuna watu ambao wanatakiwa wageuke. Kuna wazazi wenu baadhi hawaendi jumuiya, baba yako wewe hapo. Wewe chali, baba yako anataka jumuiya? Unajikuna nini? Sasa ukirudi nyumbani mwambie baba, askofu amenituma Jumamosi jumuiya kwa mzee Michael Mkasali. Sawa eh? Na mama wa watu wametangaza kikao, mwambie mama changamka. Nenda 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 mama, unazubazuba nini hapa? Usituangushe. Kazi yako wewe. Sawa eh? Alafu baadhi yenu wewe kaka yako ameoa, anadai ameoa lakini hajabariki ndoa. Sasa wewe askari wangu ukirudi nyumbani, yani kitu cha kwanza tumepiga breki, mwambie wewe askofu amenituma andikisha ndoa. Tuko pamoja? Nyosha mikono juu. Mkafanya hiyo kazi. Na ole wako usipofanya wewe, masikio yako yatadondoka. Hai, mkafanya hiyo kazi, changamsha na dada yako vile vile. Akapata mtoto, hajaleta kumbatiza, mwambie mtoto akabatizwe. Nadhani tumeelewana hapo watoto wangu wapendwa sana, mambo yatajipa. Sawa eh? Kwa nafasi ya leo ndugu zangu wapendwa, tuna wenzetu ambao wamejiandaa kubariki ndoa. Nashukuru sana, wako pea 13. Hebu kwanza tuwapongeze, wako vizuri eh? Na wanakwaya mtawaimbia kidogo eh? Utasubiri kuimba wakati kubariki kwako. Sasa naomba muwe mfano, wengine wawaone wakabariki ndoa zao. Na wapiga picha hapa wengine nitawaonyesha baadaye ambao hajabariki ndoa. Wewe subiri tu. Sasa naomba ambaye yeyote hajabariki ndoa leo aone hiyo, aone akabariki ndoa yake. Tuishi kama Mungu anavyotaka. Matawi tunakumbushwa mambo hayo, mambo makubwa, mambo ya kupendeza. Sasa wanandoa na ninyi ndugu zangu, mwe watii kwa mmoja kwa mwingine. Kwanza mtii Mungu, kuishi amri na nini na nini na kusali, lakini kati yenu unajua unapofunga ndoa ni watu wawili mnakuja pamoja, nusu nusu, lazima ukate nusu moja utupe kule. Yaani nusu moja lazima ukate utupe, nusu nyingine ndio inaungana kwa mwenzako. Ndio maana yake kuna vitu ambavyo lazima ufanye sadaka, lazima. Huwezi kuishi tena kama bachelor, haiendi. Na ndio maana ndoa zinaharibika. Baadhi tunaendelea kuishi kama mabachelor, nyinyi wanaume, unanisikia? Wewe utaishaji kama bachelor bwana wewe. Kama ulizoea kurudi saa 8 ulipokuwa bachelor sawa, sasa una mke. Saa ngapi unarudi?
Tutaelewana na mama watoto hapo, sawa eh? Sio tena unakuja saa mbaya mama anakaa mpaka chakula kinapoa. Wapi na wapi mambo haya. Na wewe mama, kumbuka wewe ni mke wa mtu sasa. Sawa eh? Sio kimbia kidogo mamako, oh mama kikashuka kikapanda. We kaa nyumbani, tunza familia yako. Tuelewane hapo. Nakuletea mbea kwa wenzako wale mashosta. Shosta mume wangu mshoko nini? Tunza hiyo ndani ya familia yako. Ombea kata. Kwa wapendwa sana ndugu zangu wana Veyula, pamoja na sikukuu ya leo ya matawi, sisi Veyula hapa tumefanya mengi na tumekutana liparokia lote, tukawaalika na wageni na mapadi wengi wengi na sura nyingi nyingi na watu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu tunasherekea miaka 50 tangu tulipokuwa parokia. Lo, shangwe, sherehe, shukuru Mungu. Tumefanya mengi ndugu zangu kama parokia. Tunapotazama nyuma, na kazi ya Jubilei ni kutazama nyuma kwanza, alafu mbele. Kuna mengi makubwa tumefanya kama parokia. Watu wamepata masakramenti na wengine tunaona leo. Watu mmefanya kule Mdeme kule nimeona lile jumba lile linakwenda lile hapo wapi hapo? Hapo Msalato magereza hapo. Naona mambo yanachemka. Leo tumebariki gari hapa la nguvu mpya kabisa, sio karatasi. Maliwato, yani sijaona maliwato kama hiyo hata askofu hana. Yani jamani, mko vizuri. Tumshangilie Mungu. Kuna padri hapa ananiomba, ananiambia naomba nihamie hapa. Oh, acha maneno. Mtakapokwenda kule mtakuja kuniambia, wewe subiri tu. Eti wewe baadaye nitamuuliza jamaa, utasikia atakavyosema. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mwenyezi. Lakini haya yamewezekana ndugu zangu kwa baraka za Mungu, lakini pia kwa kuwa na viongozi wazuri. Mmekuwa na maparoko wazuri, wasaidizi wazuri, mshikamano mzuri. Yote hayo yamechangia. Hebu tujipongeze tena.